Inaendelea kwenda vizuri, lakini acha nikukumbushe NHIF tuko nao hapa, Maza Catering Service pamoja na Gewasa wakitupa nguvu kuhakikisha kwamba safari hii inaenda vizuri mpaka saa 9:30. Mimi naitwa Samuel Dida, mwenzangu ni Agri Singo, lakini tunao wageni hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Tuko vizuri.
Wewe mjanja mjanja, unaitwa nani wewe?
Naitwa Neema.
Neema. Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Edina Edison.
Ah, uko mbali na mic yangu. Haya, sogea. Unaitwa Edina.
Edina Edison.
Safi. Safi sana. Bana, mambo vipi?
Kwema kwema.
Wewe tumekutana na tumejuana kidogo.
Ndio.
Ah, najua japo mara kwanza tunakutana humu ndani.
Ya, ni kweli.
Bwana, leo mmekuwa wageni wetu, tunazungumza na jambo kubwa ambalo tunataka kuzungumza hapa bwana. Tuangalie bwana, soka la wasichana mkoa wa Geita. Kikubwa nadhani ndo hicho.
Sawa sawa.
Mjitambulishe kwanza pengine.
Mimi naitwa Gervas Raymond Kimwendo, ni katibu wa timu ya Gold City Queens ya makazi yake hapa hapa mkoani Geita. Na kambi yetu iko maeneo ya Nyamalembo karibu na msikiti wa Nyamalembo.
Msikiti wa Nyamalembo.
Yes.
Huko mjini hapa hapa bwana. Sawa. Umesema unaitwa Neema.
Neema Anton.
Wewe ni mchezaji eh?
Kapteni.
Wewe ndo nahodha. Okay, sawa. Na nani tena?
Edina Edison.
Edina. Edina Edison. Sawa. Bana, karibuni sana. Kikubwa tuzungumze. Sasa bwana, kabla tujaanza kuzungumza na Neema pamoja na Edina, tuzungumze kidogo Gervas.
Ndio.
Timu ya Gold City Queens chimbuko lake likoje?
Chimbuko lake ilianzishwa hapa hapa mkoani Geita na ilianzishwa na kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi Rajabu, na vijana wachache amewakusanya, lakini baadaye kutokana na wadau kuona kile wanachokifanya ni muhimu sana, tukaona tujiunge taratibu, tunawasupport kwa hiki na kile. Baadaye ndipo tukaanza kufanya mchakato wa kutoa sasa wachezaji hata nje ya Geita, wakawa wamekuja hapa, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mwanza na kule wametoka katika academy kubwa kubwa pia. Kaja wakaunganisha nguvu na ambao wazao hapa Geita, basi ndo tuikaanza timu hiyo ya Gold City Queens.
Kwa mkoa wa Geita kuna timu nyingine ya
Hapana, ni moja.
wasichana eh?
Ni moja.
Ni moja.
Yeah.
Umri ambao mnaishi na hao wasichana wana umri gani? Umri wao?
Wengi wao ni wanafunzi, wapo ambao wanafunzi wanatokea nyumbani, lakini wapo ambao walishamaliza shule pia wapo kambini. Kwa hiyo umri wao una range kuanzia miaka 17, wengine wamefika mpaka miaka 19.
Aha.
Yeah.
Sawa. Safari yao pengine ninyi kwa nini mmeamua kuwa na pengine kuliona ili chimbuko na kuanza nao?
Tumeamua kuona ili chimbuko kuanzisha timu ya wanawake kutokana kwanza mkoa wetu wa Geita hauna timu ya wanawake. Tunasikia tu wenzetu huko wana timu Mwanza, wana timu karibia mbili sijui tatu, nadhani na Kagera, lakini kwa mkoa wetu wa Geita hatuna timu. Kwa hiyo tukaona tuanzishe hiyo timu ili wakilishe mkoa na kutangaza mkoa pia kiujumla. Ndio.
Neema, wewe ni nahodha kwenye kikosi chenu mkicheza na baadhi ya vilabu mmekutana navyo, lakini pia mazoezi mmeanza kuyafanya. Hebu niambie uhalisia wa soka la wasichana kwa mkoa wa Geita, binafsi wewe unalitazamaje?
Naitazama vizuri maana watu tuna mwamko ule wa kucheza mpira, watu wengi wanapenda, hata watoto wa kike pia wanapenda kucheza mpira.
Wewe ni mzaliwa hapa?
Mimi mzaliwa mkoa wa Geita ila natokea Katoro.
Ah, sawa. Mkiwa kwenye kikosi chenu mkifanya mazoezi ya pamoja kwenye kuimarisha kikosi, pengine motisha gani mnaipata kwenye kutengeneza timu ya wasichana hasa kwa mkoa ikiwa ninyi ni wa kwanza?
Tunapata motisha nzuri maana kuna watu wanatusapoti pia. Yani hivyo.
Lakini vijana wengi wa kike bado hawajitokezi.
Ni kweli changamoto zipo kama hizo.
Nadhani shida nini?
Shida ni wazazi, wengine wanajua kama vile watu tunapoteza muda, hawajui ile umuhimu wa kitu fulani tunachokifanya yani. Wanajua tunapoteza muda au tunaenda kama vile watu kujiuza vile.
Kwa hiyo mkirudi mtaani Rafiki zenu wale wa jinsia tofauti pia wanawaambia mkicheza mpira inakuwaje? Yaani mnakutana na vitu gani huko?
Yaani huko upande wa mitaani watoto wa kiume, tena watoto wa kiume ndio wa kwanza kutusupport sisi.
Okay.
Changamoto zipo kwa wanawake.
Kwa watoto wa kike,
Watu wakiwaona kama hivyo wanawashangaa, kwa hiyo wana watu wa ajabu sana.
Kwamba kwa nini mnacheza mpira? Amotoli mfano walivyo wakina Fatma sasa hivi wananufaika na soka la wanawake.
Watu wengi hawajui hilo, tena wakina mama wengi hawajui hilo. Hawajui yani kama kuna watu kama hao wanacheza mpira, maana wanawake wengi hawafuatilii masuala ya mpira. Wakaka ndo wanafuatilia.
Sawa sawa. Nani Edina umeniambia eh? Sawa. Wewe ilikuwaje ukajiunga na Gold City Queen?
Kwa mimi nimetokea kwenye academy ya JMK kule Dar.
Okay.
Na kocha timu ya Gold City Queens alikuja kule kwenye academy, akaangalia baadhi ya wachezaji, akavutiwa na sisi kwa akaongea na kocha wetu kwamba nilikuwa na shida na baadhi ya wachezaji kidogo, akanipe support katika timu yangu. Kocha akaona huyu ni mtu mzima mwenzie, akawa amemwamini, akaturuhusu kutoka kule Dar kuja kujiunga na timu ya Gold City Queens.
Familia?
Amna familia, mimi kama mimi ina support toka niko mdogo. Kwa hiyo inanichukulia mimi kawaida kwa sababu wanajua nini ninachokitaka. Na pia wananipa support nyingi, ukiwa na shida hiki anakutumia kwa sababu anajua bora mwanangu nimsupport katika michezo kuliko kupitia njia nyingine tofauti. Ndio.
Sawa. Vizuri. Sasa Gervas, Gold City Queens ni malengo ni nini?
Ndio. Malengo ya kwanza tuliyokuwa nayo mbele ni kupita ligi daraja la kwanza kwa upande wa wanawake ambayo inafanyika mwezi wa 4 hapo wa 5 kipindi hicho, na baada ya kupita hapo ina maana moja kwa moja tukifuzu tunapita kuingia kwenye ligi kuu ya Tanzania ya wanawake. Kwa hiyo tukishafanikiwa kuingia sasa ndio unaona hata Simba Queens, Yanga Queens, sijui Alliance zote zitakuja hapa kwa ajili yetu kucheza nao na sisi tunaenda kule.
Huu sio mchakato mdogo Gervas. Pengine mmejidhatiti vipi pengine? Na kwa namna mnavyotizama sasa hivi maendeleo yenu?
Maendeleo ni mazuri na kila kitu ni target na mipango. Tumelianzisha na tumeona kwamba tunaweza, japokuwa nguvu sio kubwa, bado tunaomba wadau watusapoti, lakini kwa malengo yetu tuliyojiwekea na mikakati tunaona kabisa tutatoboa. Waswahili wakwambia tunatoboa. Tutafika mpaka ligi kuu, na nadhani na mwaka huu tutaanza kuingia ligi kuu na kucheza.
Kwani tunavyozungumzia Gold City Queens ni timu ambayo tayari iko kiusajili halali kutoka BMT wanaitambua, ama ni kwa sababu tumeanza nayo mapema?
Tumeanza mapema na sasa hivi tuko katika mchakato wa hatua za mwisho kabisa za usajili.
Za usajili. Okay.
Kwa hiyo mpaka mchakato wa kujazisha fomu wachezaji wa ligi daraja la kwanza ikianza, basi tunakuwa tumekamilisha. Nadhani ndani ya wiki inayokuja tunakuwa hiyo mchakato tumemaliza. Kwa hiyo tumeanza mapema na wachezaji tumeanza kuweka kambini mapema ili waelewane na wawe kitu kimoja.
Nimesikia pia taarifa kutoka kwa Edina, anasema kuna baadhi ya wachezaji mmewatoa kwenye taasisi tofauti kidogo kuja kuongeza nguvu.
Ndio. Ndio.
Pengine inaweza kuwa ni mambo ya kiutawala, lakini tungetaka kufahamu hii, nyinyi mligundua nini? Geita hakuna vipaji?
Vipaji vipo. Geita vipaji vipo, lakini wachache ndio wao waliojitokeza. Lakini tukasema vile vile kwa vile tunataka kushiriki ligi kubwa, ligi daraja ya kwanza, pia tunakutana na timu ambazo zina uzoefu. Tukaona tuchanganye na wachezaji ambao wana uzoefu na hizo ligi. Ndio tukaenda tukaomba wenzetu Jakaya kule, wakatupatia wachezaji, mwalimu alienda. Na hivi ninavyokuambia kuna wachezaji wengine wamefika ambao wameshacheza ligi kuu ya wanawake. Wako 8 washafika na wameanza mazoezi. Kwa hiyo tunataka experience, wale wenye experience kuwapa uzoefu wao wenzao ambao hawajawahi kucheza hizo ligi. Ndio.
Neema, vipi wewe umewahi kucheza ligi? Ndio bado unaanza eh? Na Edina pia?
Nishawahi.
Ulikuwa timu gani?
Tulikuwa tumechezea timu ya Mburahati ambayo tumetokea kwenye kituo cha JMK tukabadilisha, tulikuwa tumepandisha timu ya Mburahati.
Mburahati
Kwa hiyo tukacheza ligi daraja kwanza kupitia jina la Mburahati kwa sababu mwaka jana ilishuka daraja. Kwa hiyo sisi JMK tumetumia jina la Mburahati kuisaidia kupandisha ligi kuu. Kwa hiyo tukawa washindi wa pili hivyo tukashuka kidogo.
Uongozi wenu unajitahidi kufanya kila linalowezekana, lakini tueleze vipi nyinyi binafsi mkikaa kama wachezaji mnaiona kesho yenu kwenye soka la wanawake?
Tunaiona kwa sababu kitu cha kwanza tuna ushirikiano sisi kama sisi, kitu cha pili tunajiamini, alafu tunajua nini ambacho tunatarajia mbele. Kwa hiyo unakuta yani huwa tunatoa ushirikiano sisi kwa sisi ili tufikie malengo yetu pale tunapotaka.
Neema, wewe ni moja kati ya wazawa ambao mnatoka mkoa wa Geita. Nadhani kwa mara ya kwanza pia upo katika kikosi. Umegundua sehemu gani ikiwekewa mkazo kidogo tunaweza kuzungumza Geita yenye timu zaidi ya moja ya watoto wa kike?
Yaani kwa mkoa wa Geita, yani mimi na viongozi watusapoti, waisapoti timu yao. Yaani sisi watusapoti viongozi wakubwa, wasapoti yani viongozi wetu waliopo, waongeze nguvu. Tuweze kupata vitu ambavyo hatuna pale kambini. Au changamoto hizi ndogo ndogo wawasaidie viongozi wetu.
Sawa. Bana Gervas, kama kiongozi pia ndani ya Gold City Queens, uendeshaji wa timu sio jambo dogo.
Ni kweli. Ni kweli. Changamoto.
Umekuwa kwenye miongozo ya hivi vilabu, tumeona.
Ndio.
Tunakwenda siku tunarudi.
Ndio.
Sasa Gold City Queens vyanzo vyake vikoje kwenye kuhakikisha kwamba walau mapato yanapatikana kwenye club?
Kwa sasa hatuna vyanzo vya mapato. Kinachofanyika tunashirikiana aliyoanzisha timu ambayo ndio mkurugenzi na sisi viongozi wengine na wadau wengine ambao tunasapotiana kwa karibu sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka mikakati kwamba bajeti labda timu kula na vitu vingine inatoka mifukoni mwetu.
Hebu ngoja kidogo nani Gervas. Kwani mmewahi kuwasiliana na chama kinachosimamia soka la wanawake hapa mkoa wa Geita?
Ya, tushafanya mawasiliano.
Na kipo hicho chama?
Kipo.
Kinatambua uwepo wa Gold City Queens?
Kinatambua.
Kinatambua.
Na uongozi pia wa mpira wa miguu wana hiyo taarifa na leo pia tuna kikao nao kama washauri wetu na viongozi wetu ili watushauri vile ile experience ambao wanaoelewa wao kipindi kirefu ili tusaidie sisi kuongoza timu.
Mlivyokaa na chama cha soka cha wasichana mkoa wa Geita, mlipozungumza nao kuhusiana na kuipa nguvu Gold City Queens, wao wanasemaje?
Kuna ushauri ambao wametupa kwamba kuna taratibu za kufanya ili tuweze kupata hiyo sapoti ambao sasa hivi tuko tunafanya, ambao ametusaidia na mkurugenzi wangu nadhani yupo karibu sana mwenyekiti yule, wanawasiliana kwa karibu, lakini tumeenda mbali zaidi ambao tulienda kumuomba kiongozi wetu ambao ni katibu tawala wa wilaya Mr. Dime, na ameonyesha ushirikiano na sisi wa karibu sana.
Dime,
Hii wiki yote tulikuwa na mchakato wake naye ili tuweze kupata sapoti serikalini na baadhi ya wadau, na pia kesho tumetoka kuwasiliana naye, kesho pia tuna kikao naye ili tuweke haya mambo sawa, ili tusije watu wakajiumiza sana mifukoni mwao, tupate nguvu nyingine kutoka serikalini na wadau wengine wa mchezo mkoani Geita. Kwa hiyo serikali ipo bega bega na sisi.
Haujawahi kufikiria Gold City Queens sio jina linalobeba brand ya mkoa kwenye timu yenu?
Yeah. Tushafikiri hilo.
Mnafanyaje? Unajua
Tushalifikiria hilo.
Unataka kusema jambo? Eh? Karibu bwana. Sogea useme jambo kidogo. Sogea useme jambo kidogo. Ujitambulishe pia lakini sababu sijakutambulisha. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Rajabu Mohamed. Ndio mkurugenzi mtendaji wa Timu ya Gold City Queens nikishirikiana na ndugu yangu Bwana Gervas hapa na Matron ile pale.
Aha. Na matron wao.
Ndio.
Sawa.
Ya, kwa hilo swali uliouliza hapo kwamba hii Gold City Queens ni jina ambalo halibebi brand ya mkoa. Mimi naona lipo sahihi kabisa.
Iko sawa eh?
Ya, kutokana na nini kwamba Gold City ni dhahabu ya mjini. Na sisi ndio tuko mjini hapa. Kama unavyoelewa mkoa wa Geita umezungukwa 90% na madini.
Na ni kweli.
Sawa. Hivyo hiyo Gold City Queens bado vile vile inabeba brandi ya mkoa. Yeah.
Tuliache likae hivyo, lakini katika dhana ya ndani tafsiri yake ni kwamba nilikuwa na maanisha, je, wanamkoa wenyewe wenye mkoa wao wa Geita wanafahamu thamani ya Gold City Queens kwenda kuitambulisha mkoa kama timu?
Sawa.
Yaani mkikaa nao au mmelichukua kama taasisi binafsi alafu mnalipeleka nyinyi kama nyinyi?
Yaani hii ni kama vile ni mtu binafsi kaanzisha timu yake. Sawa bana. Then wakakusanyana na ndugu yangu Bwana Gervas na watu wengine, then tunaamua kuipresent sasa kwa uongozi wa mkoa bana, hii ni timu yetu ya mkoa. Sawa, lakini imeanzishwa na watu binafsi. Haijaanzishwa na viongozi wote labda wa chama cha mpira au cha nini. Kama hivyo. Ni kama vile Mo amua labda kuanzisha labda timu yake mwenyewe tofauti na Simba. Yeah, then
Agre vipi? Una jambo unataka kusema? Eh? Agre. Anyway, kikubwa ambacho tunajaribu kukizungumza hapa Greves ni namna ambavyo soka la mkoa wa Geita kwa upande wa wasichana lisizungumzike tena kwenye makaratasi.
Ndio. Ndio.
Lizungumzike katika hali ya uhalisia wa vitendo.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi toka naifahamu Geita sijawahi kuona timu yoyote ya wasichana imeshiriki, sio ligi ya ngazi ya mkoa, kitaifa mpaka ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Tena kwa upande wa wasichana.
Ndio.
Swali, mara nyingi tukikaa kwenye vipindi vyetu vya sports pia tunajiuliza kwani Geita wasichana wanakwenda kushiriki michuano ile ya shule za sekondari, shule za msingi, wanakufa wapi?
Ndio. Seta. Ndio.
Ninyi kama wataalamu mnapokutana na vijana kama hawa wakina Neema, mkizungumza nao ambao wanatoka Geita, mnagundua wapi kuna shida Geita? Kwa nini chimbuko hili halina nguvu?
Shida kama walivyoelezea wachezaji wenyewe, shida kwanza ni wazazi. Na nadhani hata pia vyama vya mipira na taasisi zake inatakiwa kuwekea mkazo katika hili, kwa sababu UMISETA sijui UMITASHUMTA kuna mpira wa miguu wa wanawake na wachezaji wapo wazuri. Mfano mzuri kama Neema na wenzake wako kule, wametokea huko huko kwenye UMISETA. Wamekuja huku kujiunga na timu ili kuendeleza ili huu mpira wa wanawake katika mkoa wetu. Kwa hapa tatizo mimi nadhani ni wazazi, ya pia hata viongozi wa shule zile wanazotoka kutilia mkazo, kwa sababu inavyoonekana mashindano yale yakiisha na wale watoto wanakaa pendi na hata mazoezi hawafanyi mpaka kipindi kile kikikaribia ndio wanaanza kuwakusanya tena.
Wanakaa pembeni.
Kwa hiyo nadhani tukirekebisha hapo mambo yatakuwa mazuri.
Iko mikakati mko nayo kama timu?
Ya, kama timu tunayo.
Sawa. Kabla hujajibu hilo, acha nikwambie kwamba NHIF tuko nao hapa na nyinyi bwana, aina nani bwana. Changa kacheza kidogo mara kateguka mguu, ila kama mna bima zao hawa zitawasaidia pia kwenye kupata huduma kwa haraka, au sio? Karibu sana katika Sport Point, tukizungumza kwa pamoja kile ambacho tumekiandaa kwenye mchana wa leo. Lakini leo tumekuwa tuna bahati njema na kutembelewa na timu ya wasichana kutoka mkoa wa Geita. Hii ni timu ya kwanza kabisa mimi kuisikia mkoa wa Geita, na kwanza niwape heko na hongera kwa kile kitu ambacho mara nyingi mmekuwa kikifanya na kukitekeleza kama sehemu ya wajibu wao. Asante sana. Kama wewe ndo kwanza unafungulia radio yako, haujachelewa. Na nilikwambia tuko nao NHIF, moja kati ya watu makini kwenye kuhakikisha kwamba wanalinda pia afya za vijana. Hawa ni vijana ambao pia wanaishi katika ndoto zao. Kwa hiyo wanapopata pia huduma kutoka kwa NHIF inabidi waangalie namna ambavyo mnaweza kuwatengenezea. Moja ya sifa nzuri ya wanamichezo ni kujali afya. Sasa kama wanajali afya inakuwa nzuri zaidi. Lakini natamani kuona NHIF pia wanawatembelea kwa sababu wanawapa kidogo hata mapunguzo ya vifurushi. NHIF sasa hivi wana vifurushi. Vifurushi vyao unaweza kuchagua kulingana na kiwango cha fedha ambacho uko nacho na unapata huduma. Sasa Mimi nimekuwa mcheza mpira pia, nafahamu namna ambavyo mtu anaweza kupata injury pasipo na kutegemea.
Sure.
Unaweza ukawa tu mazoezini, mara kimkono kidogo kimepata, sasa ukifuata hospitali pale na hauna fedha kwa wakati huo inakuwa ngumu. Zungumzeni na NHIF pia, najua watawapa vifurushi tena kwa bei nafuu kweli kweli. Mwekeze kwa hawa vijana, au sio?
Sawa sawa.
Safi sana bwana, tuendelee kuzungumza na kwa haraka haraka tu tumalizie sasa. Hebu Gervas tueleze pengine mipango ya Gold City Queens kwa haraka haraka ikoje na nini tukitegemee kutoka Gold City Queens?
Mipango yetu kwa sasa ni tuna focus sana kwenye ligi daraja ya kwanza ambayo tunaenda mwezi wa 5. Na baada ya pale natumaini kwa maandalizi ambayo kocha wetu anafanya tutafanikiwa kabisa kuingia ligi kuu, na baada ya pale tutahakikisha mkoa kwa timu yetu hii ya wanawake Gold City Queens. La pia katika hiyo mipango, unajua haya mambo bwana yanaenda, kuna changamoto hizo ambazo tunazo kambini, ambazo tunaomba wadau kama wakiweza kutusaidia itasaidia sana timu kwenda mbele.
Gervas, unapozungumza changamoto ni neno pana sana. Uwazi ni nini? Kipi bado kinaonekana ni tatizo ndani ya kambi?
Tatizo kama nilivyosema awali ni mahitaji, yale mahitaji ya muhimu ya timu. Kwa hivyo nilivyokuambia kwamba sasa hivi tunatoa hela mifukoni mwetu. Kwa hiyo kwa mdau yoyote ambaye anaweza kutusaidia za chakula, labda maji, labda jezi na vifaa vyote vya michezo, bado ni changamoto. Vitu hivyo tunachanga, tunanunua hiki, tunanunua hiki. Kwa hiyo inaweza kusaidia jezi, wakiweza kusaidia chakula, viatu, yani vifaa vya mazoezi na vya mechi, tutashukuru sana kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay. Sasa Agrey, inabidi tufanye mpango mmoja wa kufanya harambee hapa. Sisi ni wadau wa sports. Tunapoona pia timu kama hii inahitaji support, na kwa nini sisi tusifanye? Tunastahili kufanya kila ambacho kinawezekana kufanyika kutoka kwetu. Nguvu hii kwanza kwa sababu ninyi tumekutana kwa mara ya kwanza, lakini kwa safari hii tunaamini tunaweza kutengeneza jambo moja kubwa sana la kwenu. Kabla mjaondoka tutawapigia watu wetu wawili watatu hapa kwanza.
Sawa.
Na wao watuambie, ngoja tuanze kuwatafuta hapa. Ngoja simu ziko wapi? Tuanze kuwatafuta wakati tunaendelea. Neema vipi bwana? Hebu tuambie sasa, mnakwenda mwezi wa 5, sio mbali sana. Mnaweza mkapata nafasi ya kwenda ligi daraja la kwanza. Mnakwenda kukutana na timu ambazo tayari na uzoefu kwenye hii ligi. Kitaalamu vipi?
Kitaalamu sisi tuko vizuri. Na sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana. Kwa hiyo tunawaahidi mkoa wetu wa Geita na wana Geita wote, jamii nzima iliyotuzunguka, tunaenda kupandisha timu, sisi tunaenda kupambana, kikubwa wenyewe watusupport. Na ningeomba kabisa hata rais anatoka mkoa wetu wa Geita atusupport.
Sawa. Edina?
Kikubwa haijalishi timu gani tutakutana nayo, aidha na uzoefu hata miaka 3 au 4, kikubwa ni kujiamini, kucheza pia kwa kusupport, kupeana support vile, confidence, hivyo.
Inasaidia.
Ndio.
Safi. Kwa hiyo ninyi mbali na safari hii ambayo mnakwenda nayo, mnaamini sasa mko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana.
Ndio.
Na Geita itarudi kwenye ramani sasa ya soka.
Ndio.
Okay. Kabla mjondoka hapa, maswali yangu ya mwisho kabisa kwenu bwana. Vijana wengine wasichana under 17 wamefanya vizuri kule Burundi. Ninyi pia mmewafuatilia bila shaka.
Yeah.
Hebu neno moja kwao bwana Neema. Unasemaje?
Mimi nawapongeza na nawapa hongera zao. Wamefanya vizuri. Wamewakilisha Tanzania vizuri.
Wamewakilisha vyema.
Yetu yani.
Edina, unasemaje?
Mimi niko naomba Mwenyezi Mungu azidi kuibariki Tanzania, izidi kushiriki mashindano tofauti tofauti na tuweze kupata kombe hivyo, tucheze kwa kujiamini nchi yote tutakayokutana nayo. Ndio.
Safi sana bwana. Bwana, kabla sijaagana na Gervas hapo, nikwambie tu kwamba moja kati ya safari ambayo inakuwa na matumaini makubwa ni kutengeneza safari kuanzia ngazi ya chini. Sawa sawa. Kwa hiyo ninyi tayari mna vijana ambao wako chini ya miaka 17, wengine wako miaka 19. Kuna waliovuka 20, 22?
Wapo.
Wapo pia, nadhani wachache ambao pia wanazidi kutengeneza uzoefu kwa hao wengine wadogo.
Lakini wachache sana. Ndio.
Mbali na platform ambayo mmeitumia ya kupata baadhi ambao tayari mmekwisha kuanza nao kama sehemu ya kikosi, kunayo mipango ya Gold City pengine kuwa na akiba ya kutafuta vijana wa ziada kama sehemu ya scouting ili wawasaidie siku za kesho?
Huo mpango upo kwa sababu kama unavyojua tunaenda kuonekana. Tukienda kuonekana wachezaji nao wanaonekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu zitakuja zitawataka, watu tunamtaka wewe, huwezi kumzuia mchezaji. Kwa hiyo unapotoa kitu unakuwa unaingiza kitu. Kwa hiyo ina maana lazima tutengeneze bezi ya vijana wengine ambao wadogo. Endapo wakubwa wengine wataondoka, wale wadogo wanakuja kutake cover pale na wanapewa uzoefu na wale waliowakuta pale. Kwa hiyo huo mpango upo.
Sawa.
Ndio.
Mkuu, kaimu mkurugenzi mtendaji unasemaje?
Labda mimi labda kwa kuongezea hapo kwa kama alivyoongea katibu wetu hapa. Hiyo plani ipo na tunaifanya mpaka saa hizi. Tuna wachezaji ambao wako form 1 wengine mpaka saa hizi miaka 14, miaka 13 wapo. Tumewatoa walikuwa wamefaulia shule za Katoro kule, tumeamua kuhamishia shule za mjini hapa. Wapo wachezaji watatu wanasomea Nyanza pale. Umeona? Lengo kubwa ni hilo hilo kwa kwamba tunawakuza hawa ili baadaye wajisaidie timu baadaye. Na kama hivyo.
Safi. Basi kila la heri bwana. Sisi bwana kama jopo la sports hapa ndani tumefurahishwa sana na ujio wenu, na kikubwa ambacho tunataka kukizungumza kwenu bwana, sisi pia ni wanamichezo Aggrey, eh?
Ndio.
Tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuisupport hii timu kwa namna yote ile. Mbali na kupata airtimes kadhaa, tutapata wasaa pia wa kutembelea kwenye sehemu zenu za mazoezi.
Tashukuru sana. Tuombe mechi.
Mimi mara kadhaa nimepita nikiwaona mkifanya mazoezi pale, na coach tunafahamiana naye na timu naiona.
Karibuni sana. Nadhani na timu unaiona.
Basi tunaomba mechi mje mcheze na sisi.
Wanaomba mechi sasa wakina Agnes. Akina Agnes Kilala bwana wataweza kweli sakata hivi eh?
Maveterani wa kiume. Mimi ni maveterani wa kiume nimecheza nao.
Kweli eh?
Kwa sababu
Ruhusu maveterani.
Mimi nikajua labda kuna sheria zina bana bana kidogo.
changamoto hapana, huwa tunaandaa mechi hata za wanaume.
Hapana, kwa maveterani.
Wanaume pia wanakutana na hawa ili
Wanacheza
Ili kuwakomaza.
kuongeza confidence na wakomae.
Wakomae.
Kwa hiyo waga tunafanya hivyo. Na leo ilikuwa tuwe na mechi na maveteran wa Geita. Lakini bahati mbaya nadhani wamejua pumzi zao ni ndogo. Vijana na spidi wakaingia mitini.
Bwana hao vijana age watakuja kututia aibu hawa, lakini wataweza shughuli kweli?
Kwa hiyo cha kufanyika pale ilibidi vijana, akatokea mdau akatoa tu motisha akasema game timu mbili, atakayeshinda kuna mzigo wake hapa.
Wataweza? Mzigo huu hapa ya.
Okay. Sasa sisi bwana, sisi hatutoiweka hivyo.
Ya ba. Ndio.
Sisi tunataka tuitengeneze kwa namna tofauti kidogo, alafu iwe na faida kubwa.
Sawa. Sawa sawa.
Tutazungumza na utawala wetu hapa ndani, sawa bwana?
Ndio. Ndio.
Tutengeneze kitu kimoja kizuri, alafu itakuwa ni sehemu pia ya finalizing.
Tutashukuru sana.
Kitakachopatikana itakuwa ni kwa faida yenu.
Sawa.
Kwa sababu huo uwezo tunao.
Nashukuru.
Nadhani tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Lengo ni kusupport pia safari yenu iwe na matumaini.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Na leo na kesho bwana, tukirudi kwa chochote ambacho kitapatikana kama sehemu ya utawala wetu wa redio, tunaamini kitafika mikononi mwenu.
Ndio. Tutashukuru sana.
Ila hiyo bonanza tutaiandaa katika mtindo fulani tofauti.
Sawa.
Limefika. Najua idara yetu ya masoko, idara yetu ya uongozi watakuwa tayari kwenye kulishughulikia hili bwana.
Sawa sawa.
Bwana, sisi tuwashukuru sana.
Sawa, na sisi tunawashukuru sana kwa support.
Aggrey, labda kama una jambo.
Bwana, mimi natakia kila la heri tu.
Kila la heri eh? Haya bwana.
Asante.
Asante.
Haya, sisi tutakuja.
Karibuni.
Tutapita na sisi kuonaona pale bwana.
Sawa.
Haya bwana, asante moja na Edna.
Labda tutoe neno la shukrani kwenu kwa sababu mmetualika, mmetuona mazoezini mkaona kuna umuhimu wa kutualika.
Karibu, karibu, karibu.
Nadhani kupata airtime itatusaidia sana kupata wadau, nadhani nimeahidi mtatusaidia. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana sana.
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Sawa sawa. Haina shida bwana, asanteni.
Sawa.
Haya.
Asante pia.
Karibu tena wakati mwingine tukiwahitaji, basi nadhani tutakuwa pamoja.
Sawa.
Tumeshakuwa marafiki.
Haina shida.